J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kuna moja ya kauli ya miongoni mwa wanamichezo Tanzania walizungumza kwamba ifike wakati asiandaliwe bingwa ni nani ili kuzipa timu nyingine nafasi za kuonyesha uwezo wao. Lakini pia hili jambo naona pia na wewe umeligusia. Msimu unakwenda kumalizika. Jambo la kwanza napenda kufahamu kwa upande wako unavyoona kwa mambo haya yanavyoendelea, bingwa anakwenda kuwa nani? Lakini jambo lingine, kwa msimu unaokuja unadhani haya mambo tutaraji kuyaona yakiendelea?
Nadhani mpaka dakika hii bingwa ambaye anaandaliwa ni Simba Sports Club mpaka dakika hii. Na kwa nini? Fakti zipo ambazo hazipingiki. Ni mwenendo mbovu wa waamuzi kwenye mechi za Simba. Maana yake nini? Ni bingwa ambaye anaandaliwa kwa mbeleko ya kuchomelea, kwamba hapo hatoanguka, liwalo na liwe. Huu ni ubaya ubwela negative.
Sio positive.
Sio positive. Ubaya ubwela positive unamtandika mtu kihalali bila mangamngamu. Lakini ubaya ubwela negative ndo huu, penati halali zinakataliwa. Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Kwa mwenendo huu unaouona hata mwakani, kwa sababu viongozi ndo wale wale, yataendelea. Yataendelea haya mambo.
Yale yale.
Yataendelea. Yataendelea.
Wengine watabadilika sababu maneno yamekuwa mengi mtandaoni, wengine watajirekebisha.
Yaani msimu huu Young Africans kuwa bingwa. Msimu huu Young Africans kuwa bingwa ilikuwa inawezekana. Lakini kutokana na haya mambo ya ubaya ubwela negative, ubaya ubwela negative, naanza kuona kabisa kwamba maandalizi mazito ya timu fulani kuwa bingwa ambayo ni Simba yako mbele zaidi kuliko mchakato wa kucheza kihalali kwa dakika 90 kwenye kila mechi. Nadhani mpaka dakika hii bingwa ambaye anaandaliwa ni Simba Sports Club mpaka dakika hii. Na kwa nini? Fakti zipo ambazo hazipingiki. Ni mwenendo mbovu wa waamuzi kwenye mechi za Simba. Maana yake nini? Ni bingwa ambaye anaandaliwa kwa mbeleko ya kuchomelea, kwamba hapo hatoanguka, liwalo na liwe. Huu ni ubaya ubwela negative.
Sio positive.
Sio positive. Ubaya ubwela positive unamtandika mtu kihalali bila mangamngamu. Lakini ubaya ubwela negative ndo huu, penati halali zinakataliwa. Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Kwa mwenendo huu unaouona hata mwakani, kwa sababu viongozi ndo wale wale, yataendelea. Yataendelea haya mambo.
Yale yale.
Yataendelea. Yataendelea.
Wengine watabadilika sababu maneno yamekuwa mengi mtandaoni, wengine watajirekebisha.
Yaani msimu huu Young Africans kuwa bingwa. Msimu huu Young Africans kuwa bingwa ilikuwa inawezekana. Lakini kutokana na haya mambo ya ubaya ubwela negative, ubaya ubwela negative, naanza kuona kabisa kwamba maandalizi mazito ya timu fulani kuwa bingwa ambayo ni Simba yako mbele zaidi kuliko mchakato wa kucheza kihalali kwa dakika 90 kwenye kila mechi.
Mchezo Simba dhidi ya Singida Black Stars. Kuna wakati ilifika Simba wanazuia kama wanacheza na timu pengine kama ni timu kubwa, timu Al Ahly au timu nyingine. Tafsiri yake kwamba walizidiwa. Wengine wanasema ni kutokana na uchovu, lakini pia walizuia kwa sababu walishaongeza goli moja, kwa hakuna namna, tunajipanga na mchezo unaokuja dhidi ya Singida Black Stars. Yeah, nataka nitazame hapo Singida ina maana imeboreka kiasi gani hadi yafikia stage Simba wanazuia nyumbani kwao.
Kwanza, Singida Black Stars ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji bora sana kwenye ligi yetu sana. Lakini ambacho kinachomisi Singida, cha kwanza ni management yake kuwa committed na majukumu ya Singida Black Stars baadhi yao. Lakini pia Singida Black Stars hawana kocha ambaye anayeendana na timu. David Ouma Mkenya hana sifa kuifundisha timu kubwa kama Singida Black Stars kwa ukubwa wa wachezaji walioko pale.
Kweli kabisa.
Ile Singida Black Stars ile ndio ingekuwa inaongozwa na uongozi wa Simba au wa Yanga, bingwa siku nyingi sana. Timu ambayo ina washambuliaji halisi wenye majukumu ya kufunga ni Singida Black Stars. Elvis Rupia pamoja na Soa, washambuliaji halisi.
Washambuliaji halisi wanaofanya kazi ya kufunga kweli wako Singida Black Stars. Unakuja kuona kwenye gemu ya jana, kocha anajua kwamba hawa Simba wametoka kwenye mechi ya intensity kubwa zaidi. Sasa ili uwamiliki ni kuwapelekea presi ya maana, kwa sababu ukiangalia Simba walicheza kama dakika 30 za mwanzo, lakini baadaye wakaanza kucheza kwa kujilinda zaidi, na bahati mbaya sana Simba alikosa sana nafasi. Maanake kama Simba ingekuwa na matumizi sahihi ya kutumia nafasi jana, Singida alikuwa anakufuata 5. Kwa sababu nakuja kuona uchu wa Simba kwenye mechi ya Singida Black Stars, si ndio? Unakuja kuwa ndani ya dakika 5 offside 5. Maana yake nini? Simba ilikuwa ina kiu ya kupata goli mapema kukupoteza mchezoni ili waje watunze energy. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini wakakutana timu ambayo sasa kocha maskini ya Mungu, yeye anaweza kuwaelezea watu wengine tu, lakini sio kuelezea timu yake namna gani ambavyo inatakiwa kucheza katika upambanaji wa kimbinu na kiufundi.
Nakuelewa vizuri hapo.
Ina kila kitu. Hivyo hata kuniambia Poku Simba acheze, Soa na wengine kina Bada, wote Simba Yanga wanacheza wale.
Anacheza. Anacheza. Anacheza.
Wote wanacheza. Lakini una kocha wa aina gani wa kuhakikisha kwamba anakufumania kwenye eneo sahihi na kukupasua? Hakuna. Wategemea nini? Sawa. Kwa hata Simba kudefend ni kutokana na ubora wa Singida.
Kuelewa vizuri.
Hakuna mtu ambaye ajui Singida ni bora. Na Simba alikuwa ana defend kutunza energy za kutokimbia kilomita nyingi, kwa sababu wana mechi za maamuzi mbili, ya kwanza ya jana, ya pili ya nusu fainali. Kwa sababu moja kati ya malengo ya Simba ni kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano. Sasa unapokutana timu ambayo inacheza kibwege, haiwezekani. Kweli imenyongwa Singida katika maamuzi ambayo yamefanyika, lakini unakuja kuangalia yenyewe ilichezaje. Sawa? Singida hii Singida hii. Unaona Singida ambayo ilicheza na Yanga Zanzibar. Sawa? Chini ya kocha Uchebe, ingecheza vile na Simba, msiba mzito sana. Sana. Msiba ungekuwa mzito sana. Ile ilikuwa haipotezi time, pesi ya maana. Yaani watu wanafika mguuni kwa wakati. Lakini angalia jana, unaona bado hakuna muunganiko timu inapokwenda kushambulia. Ili shambulizi wa mwisho kulimaliza ni nani? Adebayo anataka afunge, Soa anataka afunge, Poku anataka afunge. Hakuna mjumuiko kwamba timu inashambulia kwa pamoja inakwenda kufanya finishing, wa mwisho ni nani? Licha kwa hivi sasa kila mmoja anaweza akafungwa kulingana na nafasi kwenye box. Lakini iangalie namna ambavyo ilikuwa inacheza. Nani Tchakei yupo kivyake, si nani yupo haiwezekani. Bado unakuja kuona kocha David Ouma ameshindwa kuifanya timu kuwa na coordination, kuwa na muunganiko wa kucheza as a team. Maana yake nini? Bado ni kocha wa kawaida. Watafute kocha mwingine Singida haraka sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.